Mimi ni Crispin Kakwaya, karibu kwenye NEWSDROPS. Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania NEC imekanusha uwepo wa ratiba inayotambaa mitandaoni ikionyesha ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Ratiba hiyo imekanushwa na mkurugenzi wa uchaguzi NEC Dr. Wilson Charles mapema hii leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kuwataka Watanzania kupuuzia ratiba hiyo kwani ni batili. Kwa mujibu wa utaratibu, NEC inapaswa kutangaza ratiba ya uchaguzi huo mara baada ya bunge kuvunjwa, jambo ambalo bado bunge halijavunjwa. Kwa hivyo ratiba hiyo iliyotangazwa na hasa inayotambaa katika mitandao ya kijamii kuonekana kuwa ni batili. Kwa mujibu wa kanuni ya 22 kipengele cha kwanza, kanuni za kudumu za bunge toleo la 2016, rais ndiyo huliitisha bunge kwa mara ya kwanza mara baada ya uchaguzi kumalizika. Nikukumbushe mtazamaji wa Huwa Online TV, bunge kikawaida linaundwa na mikutano 20, huku mkutano mmoja ni mkusanyiko ama mfululizo wa vikao mbalimbali. Kwa mujibu wa utaratibu, bunge moja huwa linakuwa na mikutano 20 kwa miaka yote mitano inapokuwa madarakani. Mkutano wa kwanza huanza Oktoba mpaka Novemba na huu huitishwa na rais atakayechaguliwa kwa mwaka husika. Mkutano wa pili hufanyika kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Februari na mkutano wa tatu hufanyika Aprili hadi Juni, huku mkutano wa nne kwa mwaka hufanyika mwezi Agosti hadi mwezi Septemba. Na hii ni kwa miaka yote mitano ambapo serikali husika huwa inakuwa madarakani. NEWSDROPS ya Huwa Online TV bado iko Tanzania, ambako huko Mwanza moto umeteketeza zaidi ya vibanda 30 vya wafanyabiashara wadogo wadogo zaidi ya 200 katika maeneo ya Makoroboi wilayani Nyamagana. Inadaiwa chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme inayokadiriwa kujitokeza mapema kuanzia saa 10 alfajiri ya kuamkia leo tarehe 12 ya mwezi wa pili. Mwenyekiti wa kamati ya usalama huko Nyamagana, Dr. Philip Nyimbi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akibainisha kwamba bado upembuzi unaendelea kubaini hasara zilizopatikana mara baada ya moto huo kuteketeza mabanda zaidi ya 30. Na ajali imetokea mapema hivi leo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Kongowe, wakati basi la kampuni ya Saibaba lilipogongana na roli asubuhi ya hivi leo. Basi hilo ambalo hufanya safari kutokea Dar es Salaam na kuelekea Sumbawanga, Tanzania, limepata ajali huku watu 18 wakisadikika kujeruhiwa katika ajali hiyo. Mpaka hivi sasa bado hakuna taarifa za kifo chochote kilichojitokeza kutokana na ajali hiyo. Unaweza ukatuandikia maoni yako na kwenye ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Kwa sasa ni huko nchini Kenya ambako mazishi ya rais wa pili wa nchi ya Jamhuri ya Watu wa Kenya hayati Daniel Moi yamefanyika hivi leo huko nchini Kenya, huku yakihudhuriwa na maelfu ya Wakenya pamoja na Waafrika wengine ambao wameguswa na msiba huo. Mapema hivi leo katibu mkuu wa chama tawala cha Jubilee nchini Kenya Raphael Tuju aliripotiwa kupata ajali katika eneo la Magini katika barabara ya Nakuru wakati akielekea katika mazishi hayo hayo ya Rais Daniel Moi. Rais Daniel Moi alizaliwa mwaka 1924 na Februari 4 rais wa sasa wa Kenya Uhuru Kenyatta alitangaza umauti wa rais huyo, huku miaka 95 ikimtosha kuishi duniani. Huwa Online TV tunaungana na Watanzania wote na Waafrika kwa ujumla kumwombea maisha mema mapya aendako rais huyo mstaafu Daniel Moi. Mwenyezi Mungu alitoa na yeye ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asante kwa kuwa nasi kwenye NEWSDROPS hivi leo tarehe 12 mwezi wa pili 2020. Mimi ni Crispin Kakwaya.